Tuelekee kaunti namba 31 ambapo wakazi wa eneo la Matanya huko Laikipia wameamua kujitolea na kujenga barabara ya kutoka Nanyuki, wenyewe wakilalamikia kusahaulika na serikali. Wakazi hao wakichangia wenyewe kujenga barabara hiyo. Sharon Nkonge anatuarifu zaidi.
Eneo la kichinjio kwenye barabara hii ya kutoka mjini Nanyuki kuelekea Matanya. Wananchi wakiwa mikono mitupu lakini na mioyo iliyosheheni matumaini, wanapambana na udongo na mawe wakitengeneza barabara ambayo imegeuka kuwa daraja la maisha yao. Kwao hii si barabara ya kawaida, ni njia ya kufikia hospitalini, shule na hata riziki zao za kila siku.
Tumelia, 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 mheshimiwa atutengenezee hii barabara, lakini amekwamilia akuje kutengeneza. Tukasema ya kwamba hatutangojea mpaka tupate maajali katika hii barabara yetu. Tukasema wacha tujitoe, tukuje tumwage murram katika hii barabara, tukigojeaga tu serikali.
Hatuwezi kuwa tunaishi hivi watu wetu, na ndio maana leo na mimi na vijana wengine hapa tulichanga pesa tukaleta murram, tukaamua tuimwage huku kwa hii mashimo, angalau tuone kama tutasikizwa.
Wafanyabiashara wanaotumia barabara hii wakilalamikia hasara. Pamoja na wakazi wanasema barabara hii imekuwa katika hali mbaya kwa miaka mingi.
Hasara tunapata naye ni hasara ya hii mashimo, sema ya limu, sema bearing nini inaisha yote kusema ukweli. Kama sasa unaona juzi niligongewa pale, unaona pale chini niligongewa na kipikipi mwingine naye anatorokea tu mashimo.
Kuna hasara nyingi sana kwa barabara ikiwa hivi. Magari, unaona kila mtu anapita kando. Unaona magari zimetoka zinapita kando, watu wanapita kando, springs, bike shocks, kila kitu zinaharibika.
Sisi watu wa Laikipia East ni kama hatuna mbunge. Unaona? Viongozi wetu ni kama walienda likizo. Kwa hivyo tungetaka rais mwenyewe akuje mashinani. Asitumie hao watu. Hao watu ni tapeli. Juzi waliona mheshimiwa atakuja kufungua ile manyumba yake. Walifikisha lami pale Slaughterhouse.
Wakazi wanasema usafiri umekuwa changamoto kubwa kutokana na mashimo na vumbi hapa kwa kuwa serikali imewapuuza.
Kama mtu mgonjwa kwa hii barabara ni ngumu sana kupita hii barabara, sababu lazima uende na zero speed. Mama utakuta amejifungulia kwa barabara, hata kama ni mgonjwa mwenye anapita hii barabara utakuta amewezwa kwa barabara, sababu hii barabara iko mbaya zaidi.
Watu wa pikipiki wamevujikia hapa, wengine wamekuwa viwete hapa juu ya hii barabara. Watoto wa shule karibu mwingine auawe hapa na gari, juu gari zimeondoka kwa barabara zinapitia kando na hakuna mahali pengine pa watoto kupitia. Wamama na watu wale wagonjwa, barabara hii kutoka hapa kwenda, kutoka Sweetwater kwenda hapa town unafaa utumie dakika 5. Saa hii unatumia dakika 40.
Ombi la wakazi hawa sasa ni kwa serikali kuanza ujenzi wa barabara hii ili waweze kuendesha maisha yao kila siku bila tatizo lolote. Sharon Nkonge, Runinga Citizen, kaunti ya Laikipia.
Kutoka kwake Sharon Nkonge.